Naamini wewe unaiweza vizuri, kwa sababu wewe ni msomi, una degree, uko vizuri. Nataka wewe ndo uwe wifi yangu ambao unaendana na mimi, unaendana, una hadhi ya ile nyumba, sio ile kunguru takataka, ile pepo ameniletea pale nyumbani.
Sasa nikwambie kitu shogangu kuhusu hilo, ondoa shaka, yani hapa kwangu limefika. Maana mwenyewe nakwambia, yani kwani ukimuona kakako anajifikiria, sio naanzia wapi kuongea naye. Sasa leo shogangu umenifuata, unataka niwe wifi yako?
Yeah.
Ah, sikuangushi. Yaani kwanza nikimpata huyo kakako, namweka hapa shoga yangu utaenjoy wewe. Kingine, yule mpuzi uliosema yupo hapo nyumbani asija katuharibia mambo, namfuata huko huko nikampe kitchen party bila vyombo, sijui unaelewa? Asija akamchukua bwana yule, maana wachelewa dada wa kazi.
Kumbe unaelewa hilo?
Naelewa shoga yangu.
Yaani ni amefanya nyumba inanuka. Yaani ni mchafu, haogi, yupo yupo tu na kwa mimi hata simuelewi kiukweli, yani baba.
Ondoa shaka, hayo mengine achana nayo shoga yangu, lakini mimi kwanza nataka nimpate huyo bwana.
Hapo ndo ananifurahisha.
Maana nina kimuyemuye naye shoga yangu. Wewe subiri, nitakuja huko huko kwenu.
Lini, saa ngapi?
Usijali shoga yangu, nitakupigia simu, usijali. Ondoa shaka hilo. Ah, limeisha. Na lingine?
Nina lingine maana ninakaa, yani kitu kimenikaa hapa kuhusu ile, yani tamani singekuwa tu ni babangu, kuheshimu kukuwa ni babangu na kuna kaka zangu ni wale. Mimi kwa mikono yangu ningemtoa na kumtupa nje ya geti.